Yeah, tukiwa tunaendelea vizuri na nimekuambia ni exclusive kutoka kwa Promover TV ambayo unaipata vizuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunaendelea navyo ni kuhusiana na uzinduzi wa album ya Nina Wimbo kutoka kwa Ebenezer Singers ambao wanafanya vizuri. Nimempata pia mwanadada ambaye huyu ni moja kati ya watu ambao kiukweli performance zao ni hatari. Sogea hapa kidogo. Performance ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina za uzima.
Salama kabisa. Nimemjua Julieth Busagi kwenye nyimbo ya Ushindwe Shetani.
Ushindwe shetani.
Ehe, na baadaye Julieth Busagi akatokea na akapotea hapa katikati.
Kuwapa
Kilichomsababisha kupotea ni nini?
ni mambo tu fulani nilikuwa najipanga sawa katika maombi na pia nilikuwa najipanga sana kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya huduma.
Video tunazo ngapi?
Kwa sasa nina video moja na muda si mrefu nitaiachia hewani.
Inaitwaje?
Inaitwa Hakuna Kushindana na Mungu.
Okay. But hiyo ndio ilikuwa project yako ya mwisho kama Julieth Busagi, hakuna kushindana na Mungu. Tuna nyimbo nyingine ambazo tunaziandaa baada ya hapo?
Ndiyo, nina albamu yangu mpya inayosema Habari Njema na muda si mrefu nao pia nitaiachia.
Okay. Julieth Busagi tumtegemee atakuwa kwenye nguvu ipi? Ya hakuna atakayeshindana na Mungu ama ile ushindwe?
Yaani hapo sasa sijafahamu Mungu mwenyewe atakavyoinua zaidi, kwa sababu niliachia hiyo kazi ya Ushindwe Shetani, ilifanya vizuri na pia ikaweza kunitambulisha. Ila nachomsihi Mungu aonekane pia kwa kazi mpya ambayo nataka kuiachia muda si mrefu ya Hakuna Kushindana na Mungu.
Nini unawaambia sasa Watanzania kuhusiana na hili kupitia hii platform ya Promover?
Mimi ninawaambia ya kwamba muda si mrefu nitaachia kazi nzuri na pia nahitaji pia sapoti. Sapoti ya maombi na sapoti pia hata ya mchango kama ikiwezekana, mchango wa kifedha.
Mziki unatumia gharama kubwa sana kuandaa, kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri. Tunapata shilingi ngapi kwa ajili ya album moja ama kwa ajili ya mziki mmoja ambao tunauandaa?
Mziki mmoja ukitaka wenye kiwango zaidi ni kuanzia 100,000 150,000.
Inapatikana vipi baada ya kuutoa huo wimbo?
Hiyo inapatikana mfano unapopata mialiko mbalimbali.
Unaipata 100,000.
Ndio.
Kinachokuzuia Julieth Busagi kupanda ni kipi? Kuna vikwazo vinavyozuia mziki wako kufika viral?
Ni kweli vitu vipo vingi sana, mfano fedha. Yaani fedha ndio kila kitu. Ina maana leti kama ningekuwa na fedha au kama ningekuwa na watu wa kunisapoti, ningeinuka, ningetoka hapa nilipo. Hivyo ndio vikwazo.
Okay. Basi shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Tunapatikana kwa namba ipi Julieth Busagi, watu wanakuhitaji kukupata?
Au namba zangu ni 0764 68 43 71. Nitarudia 0764 68 43 71.
Okay, mtazamaji, huyo ni Julieth Busagi, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri. Hii ni Promover.
Kazi yako shetani ni kuiba na kuharibu we. Una maneno ya uongo matamu kama asali wo. Huchagui masikini wala tajiri.
Ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu.